Athumani, hebu kuwa mwelewa. Kafara ulioleta si chaguo la mizimu, ndio maana mimi sijakuagiza umlete huyu bwana.
Kama sio chaguo la mizimu, basi ni chaguo langu. Nataka atolewe kafara huyu bwana ili mke wake awe singo, niende nikamzagamue.
Allah.
Ha, mchawi gani malaya huyu? Mkuu, naomba unisaidie. Huyu bwana ataenda kumzagamua kweli mke wangu.
Athumani, naomba umrudishe huyu bwana ulikomtoa. Si kafara sahihi kwa mizimu huyu.
Kwangu mimi ni kafara sahihi, lazima atolewe kafara huyu bwana.
Acha ujinga wewe, kafara ni kwa ajili ya mizimu, sio kwa ajili yako.
Bungubungu, mimi si mjinga, wewe ndo mjinga, pumbavu zako. He, huyu bwana haogopi, anampiga kofi mkuu wake.
Athumani, mimi sitaki ugomvi na wewe. Ngoja tuingie kwenye makubaliano haya. Naomba umrudishe huyu bwana ulikomtoa. Halafu ukirudi hapa nitakukabidhi wale wasichana wote pale pangoni, utakuwa unawamiliki wewe.
Bungubungu, katika siku ambazo umeongea pointi ni leo. Ngoja nimrudishe huyu bwana. Nikirudi pango litawaka moto. Ni mwendo wa mizagamuo tu. Wale mabinti wote ni wangu, hadi malikia namchukua mimi.
Hapana, Malikia ni mke wa mtu. Nazungumzia wale mabinti wengine, sio Malikia.
Sasa mie siachi mtu pale, na wachukua wote hadi malikia.
Allah. Allah.
Aise, mbona umenileta huku polini? Nimekuleta hapa ili niende kule kwa mke wako nikamzagamue. Najua hadi ufike kule nyumbani tayari nishatoa upwiruu.
Allah. Allah. Allah.
Asa mme wangu nitampata wapi mimi? We mchawi, naomba unirudishie mme wangu mimi. Hicho ni nini tena? Usiogope binti, nimekuja kutoa upwiruu. Wewe, mme wangu umempeleka wapi? Mme wako anajifanya kichwa ngumu, nimempeleka kuzimu. Mimi ndio nitakuwa mume wako sasa. Nipe nitoe upwiruu. Naomba uniache, usiniguse, nitakupasua kichwa sasa hivi hapa. Au unabisha nichukue bunduki ya mme wangu nikupasue ubongo mimi? Uwi, majirani msaada, mchawi anataka kunibaka.
Allah. Allah. Allah.
We kaka vipi, mbona kama chizi? Unasimamisha gari alafu huna cha kuongea? Naomba unipe lifti. Eti naomba unipe lifti? Unanuka, unaonekana hujaoga mwezi mzima, alafu nataka nikupakize kwenye gari langu. Wala sifiki mbali binti, hapo tu barabara ya tatu. Naomba lifti bana. Sasa kama ni karibu, si utembee kwa miguu? Mimi sipakizi mlevi kwenye gari langu. Mtu mwenyewe unaonekana umelewa, alafu haitoshi unanuka, yani fulu minuko. Halala, kwa hiyo umenichomolea. Pumbavu zako. Subiri sasa nikuonyeshe cha mtema kuni. Mababu wengine sijui wakoje tu, anatafuta visa umtukane ili akwambie una tabia mbaya. Toba, kumbe we babu ni mchawi. Mimi naitwa Athumani Makofi, mchawi malaya. Lazima unipe mizagamuo binti, sikuachi salama.
Allah. Allah. Allah.